Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa tulipo ndipo ilipo bandari salama, bandari ambayo ndiyo ambayo imewapokea klabu ya Simba kutoka visiwani Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea katika visiwa hivyo vya Karafuu, lakini Simba wao wakiwa wamerejea mapema baada ya kung'atuliwa kwenye hatua ya makundi kwa kuwa na matokeo ambayo hayajaridhisha kubaki katika mashindano hayo. Kwa nini Simba amerudi siku ya leo? Ni kwamba katika michezo yake miwili ya kundi lake, mchezo wa kwanza dhidi ya Mlandege walipoteza kwa goli 1-0 na mchezo wa pili na wa mwisho dhidi ya KVZ wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Hayo matokeo hayajatosha kuifanya Simba ikate tiketi ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na sasa hao unaoona mbele ndio msafara wa klabu ya Simba ukiongozwa na kocha mkuu mpya kabisa mwite Robertinho Oliveira, lakini pia yeye unaweza kushuhudia namna ambavyo kocha msaidizi Juma Mgunda akiwa naye pia moja katika msafara huu akirejea kutoka visiwani Zanzibar. Ukweli ni kuwa Simba hawajawa bora katika ubora wao kulingana na matokeo ya msimu uliopita ambako wao ndio walikuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Unamwona kwa mbali kabisa Saido Ntibazonkiza na yeye akiwa anarejea kutoka visiwani Zanzibar, lakini sio hivyo tu, unaona wachezaji wengi waandamizi, Mzamiru Yassin, lakini pia na wachezaji wengi vijana. Kwa mbali namuona Beno Kakolanya, goalkeeper nambari 2 wa klabu ya Simba, ambaye kwenye mashindano haya ndio amedaka michezo yote miwili akiwa katika ubora ambao umeridhisha sana. Lakini sio hivyo tu, jina lingine kubwa kwa klabu ya Simba kwenye mashindano haya ambao wamerudi nyumbani mapema ni Kennedy Juma Kitasa Uibeki, ambaye ana asili ya mji wa Mwanza, na yeye pia akiwa anarejea katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa taarifa ni kujuze tu mtazamaji wa Lokoma TV, kocha mkuu mpya kabisa ndani ya klabu ya Simba Robertinho alisema anahitaji timu irudi Dar es Salaam haraka na waweke kambi moja kwa moja ili waweze kujiandaa kuelekea kwenye mchezo wao ya NBC Premier League, lakini pia wajiandae kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Ikumbukwe mwezi wa pili hapo mapema tu klabu ya Simba itakuwa inapapatuana kwenye hatua ya makundi na vilabu mbalimbali ikiwemo Vipers ambayo ndiyo kocha mkuu wa sasa alikuwa anaifunza hapo kabla. Nikwambie tu, inasemekana Jumatatu klabu ya Simba wataingia kambini kujiandaa na purukushani nzima. Kocha mkuu anataka kukaa na kikosi kamili ili aweze kufanya zile kuonyesha ufundi wake na mambo mengineyo. Lokoma TV tumefika hapa mapema kabisa na tumekuwepo waandishi wengi kama unavyotuona, lakini pia mashabiki wachache wa klabu ya Simba wamejitokeza hapa kuipokea klabu yao. Uchache wao unadhihirisha kwamba matokeo pia ya kule Zanzibar yalikuwa machache vile vile, na ndio maana wamerejea Dar es Salaam vichwa chini. Lakini ukumbuke kuwa klabu ya Yanga wamebaki huko, Azam wamebaki huko, Singida Big Stars pia wamebaki huko, na vile vile Namungo wamebaki huko. Swala ni je, kocha mkuu wa klabu ya Simba ataanza na nini? Ataanza na nini? Ni swala kusubiri na kuona, lakini sisi Lokoma TV tunakutakia fahari ya kupata habari za kimichezo, burudani na kila kitu. Lokoma TV sisi ndio tunafanya kwa ajili yako. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Sauti hii ya mamlaka ni ya Isike Fredi Eli Kapitano, lakini nyuma ya kamera ipo Maya Creator, lakini pia Emilus Kipinga Big Boss tunaye hapa. Hadi wakati mwingine, tunaelekea kule ambako unatakiwa kuwa. Achao, asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.